Wapendwa watu wa Mungu, asante sana mchungaji kwa ajili ya ujumbe mzito kabisa ambao umeuleta kwetu katika jioni ya leo kutoka katika kitabu hiki cha Hosea, ya kwamba tumekombolewa kutoka kwenye uharibifu na kutoka kwenye mauti, kutoka kwenye uharibifu na kutoka kwenye mauti. Hosea 13:14, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. E mauti, ya wapi mapigo yako? E kaburi, ku wapi kuharibu kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo alikuja, alikufa msalabani ili tupate ukombozi, ili tukombolewe. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Ibrania katika ile sura ya 2 mstari wa 13, hebu ngoja niangalie hapo, pendwa mtu wa Mungu, ukiwa unajiandaa kuitikia kile ambacho Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alikifanya pale msalabani. Hakuwa na dhambi yoyote, lakini Mungu alimfanya kuwa dhambi ili kwamba mimi na wewe tupate kuhesabiwa haki ya Mungu. Neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Ibrania sura ile ya 2, katika ile sura ile ya 2 mstari ule wa 14 anasema, kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi Shetani. Kwa hiyo kumbe Yesu mchungaji alikufa msalabani ili amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi nani?
Naam, ndio. Shetani.
Shetani. Aha, huyo ndiye aliyekuwa na nguvu za mauti. Na naona hapa mchungaji amesema ya kwamba mauti ya Yesu Kristo ya msalaba au kifo chake kimekuja kuharibu mauti, kimekuja kuharibu kifo, kimekuja kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti ambaye ni muovu Ibilisi Shetani, ili awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Ndio.
Wanadamu wengi hata sasa wanaishi katika hofu kubwa, lakini Yesu Kristo alikuja duniani ili kwamba kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, ili kila mwanadamu atakayeitikia aweze kupata ukombozi, ukombozi kutoka kwenye dhambi, yaani masamaha ya dhambi, ukombozi kutoka kwenye magonjwa, ukombozi kutoka kwenye laana, ukombozi kutoka kwenye nguvu za uharibifu, ukombozi, ukombozi. Basi mpendwa mtu wa Mungu wa thamani kabisa, katika kipindi hiki ambacho watu wengi wako katika kipindi cha tafakari kubwa kabisa ya mauti ya Yesu Kristo ya msalaba, unapotafakari basi jua ya kwamba mauti ya Yesu Kristo ya msalaba yameleta ukombozi. Tumekombolewa mbali na mauti, tumekombolewa mbali na uharibifu. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Nataka nikualike kuitikia kile ambacho Yesu Kristo alifanya pale msalabani. Alichukua dhambi zetu, alichukua madhaifu yetu, alichukua masikitiko yetu, alichukua magonjwa yetu. Na kwa sababu alichukua dhambi zetu, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Amelipia kikamilifu kabisa sisi kupata msamaha. Nikushauri mtu wa Mungu katika usiku wa leo, mwamini Yesu, tubu dhambi zako na umkaribishe ndani yako kwa imani ili apate kufanya makao. Wakati huu sasa, kabla tujaendelea na jambo lingine lolote lile, nataka kuomba na mtu yoyote ambaye anasema, mchungaji, mimi nimeelewa ujumbe wa usiku wa leo, Ninataka nitubu dhambi zangu, maana neno la Mungu linasema tubuni basi ili dhambi zenu zipate kufutwa, zipate kuja nyakati za kuburudishwa za kuwako kwake Yesu maishani. Kwa hiyo umeelewa, umesema niko tayari, nataka nitubu, nataka nitubu, nataka nitubu, nataka nitubu, nataka kumwamini Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hiyo nataka kuomba na wewe mtu wa Mungu. Nani anasema niko tayari? Sema na mimi mchungaji wako maneno haya. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu, baada ya kusikia neno hili, nimekubali, ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu nisamehe. Napokea masamaha ya dhambi yaliyopatikana pale msalabani kwa wewe Bwana Yesu kumwaga damu yako, napokea leo hii na kukataa shetani maishani mwangu, na kukataa kabisa. Nakubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu moyoni mwangu Bwana Yesu, ufanye makao. Ninaomba Bwana Yesu ulifute jina langu katika kitabu kile cha hukumu, liandike leo katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwanakondoo. Sante Bwana Yesu, sante kwa kuniokoa. Amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Weka